Ni lazima tuwe katika roho. Siku moja Danieli aliingia kwenye maombi. Kaingia kwenye maombi. Sio alikuwa siku 21, akaingia kwenye maombi. Mwisho malaika Gabriel, nisema ukimuona Gabriel kwenye Biblia kazi yake ni kuleta habari njema. Ukikutana na jina malaika Mikael, kazi yake anahusika na upiganaji wa vita. Ukisikia jina malaika Rafael, yeye anahusika katika mambo ya usafiri, safari. Wale ambao wamebaki kuwatumia malaika, si tunatumia Yesu, kwamba Yesu tutangulie. Wale ambao wamebaki kutumia malaika, basi ukihitaji kusafiri, mwambie tu malaika Rafael, safiri na mimi naenda Mwanza. Lakini si tunasema tunaungana na Musa kwamba hatumtaki malaika, tunamtaka Mungu. Mungu anamwambia Musa, nimekupa malaika aende mbele. Akasema malaika aende mbele yangu, simtaki malaika, nakutaka wewe. Sasa Danieli siku moja anaomba, anaomba Danieli anaomba mpaka siku ya mwisho. Malaika anamjia anamwambia Danieli, wakati ulianza kuomba Mungu alikusikia, lakini nimekuja sasa kukupa ufahamu. Sasa ina maana gani? Danieli alikuwa anaomba maombi lakini hana ufahamu wa rohoni. Wangapi mnashinda tu njaa? Ndio maana yake anamwambia Danieli, anasema sikiliza, wakati umeanza kuomba Mungu alisikia, alijua kabisa unaomba, lakini mimi nimekuja ili nikupe nini? Ufahamu, ujue namna ya kuomba. Kumbe kuna mtu anaweza akawa anaomba, anapiga hewa, haelewi chochote. Anambia vipi? Anasema niko kwenye maombi, niko kwenye maombi na mzigo mzito sana. Mzigo, nina mzigo, na mzigo, na mzigo. Naambia mzigo gani? Nina mzigo. Sasa ni mzigo gani? Nina mzigo. Sasa mzigo gani? Nina mzigo mzito wa kuomba. Unaombea nini? Naliombea kanisa. Unaombea kanisa? Unaombea nini sasa? Ay, naombea kanisa wewe. Mimi naombea kanisa. Sasa ndio wale sasa unawakuta hapo kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu Eleni. Baba, katika na kiatu cheupe Bwana kama cha nani? Baba, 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 nywele baba, baba, nywele ndefu. Yaani hana utulivu. Hana shabaha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia, Biblia inasema katika kitabu cha Ezra sura ya 8, Biblia inasema Ezra akawaambia watu tufunge. Alafu anawaambia sababu ya kufunga ni hii: tuombe kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Kwa hiyo watu wale wa uhamishoni wanapata fahamu kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana dira, atumpeleki tu kwenye maombi. Na ndio maana mimi nashangaa sana. Nilienda sehemu fulani nikauliza mna maombi? Wameorodhesha maombi, kiongozi wa ibada anaendesha maombi. Wameonyesha maombi 12. Wanaendesha maombi, wako na maombi ya mfungo sasa. Wewe jisomee tu, jisomee tu, soma hapo bao, soma hapo bao, omba. Haya, kiongozi akasimama. Gari la mchungaji. Yaani hawajapumzika, wanakuja meza. Sasa Mungu anafika wakati anasema hivi, hawa wanatambua wanachokifanya au? Mtu ambaye yuko rohoni Mungu anaweza kumfunulia kuombea jambo moja. Mimi wakati mwingine Mungu ananiambia niombee jambo. Mke wangu shahidi, akiniuliza unaombea nini? Naombea jambo fulani. Haujamaliza tu. Naweza kuombea mimi jambo mwezi mmoja, jambo hili. Kwa hiyo nifunuliwe katika upana, nielewe. Kwa hiyo Danieli anaambiwa ya kwamba Nimekuja kukupa ufahamu. Kwa hiyo kumbe ni vizuri tunapokuwa tunaomba tumwambie Bwana, tuombe tukiwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tukiomba katika roho tunapata nini? Ufahamu. Na tunaelewa vya rohoni, tunavitafasiri vya rohoni, tunavitambua vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, kushindwa kwetu ni baada ya kushindwa kuutambua ulimwengu wa roho, na kushinda kwetu ni baada ya kuutambua ulimwengu wa roho. Usisahau hilo. Kushinda kwako ni baada ya kuutambua ulimwengu wa roho ulivyo, ndio kushinda kwako. Na kushindwa kwako ni baada ya wewe kushindwa kuwa wa rohoni. Kwa sababu mabaya anayoyafanya shetani hayafanyi mwilini, anayafanya wapi? Rohoni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Anashuka pale mbele anasema maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Umewahi kumuua shetani wewe? Umewahi kumuona shetani umemshika? Lakini kwa nini tunavyoomba vitu tukiwa rohoni na katika imani unaona vinatokea? Maana niliwaambia unaposema napiga vinapigwa. Si mnamuona mtu alipotea mlango? Yaani mtu anaingia kanisani anauliza hivi nimetoka wapi? Kwa tunaposema tunaharibu lazima tuwe na tu direct mambo rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukaanza kupambana na adui kwamba nakupiga na kuangusha, akati yuko nyuma yako anakupiga mgongo. Kwa hiyo lazima ujue yuko wapi na target yake ni nini na anatumia nguvu gani na ana silaha gani. Ndio ushindi ambao ulimpatia Daudi. Daudi alienda kupigana na Goliati, alikuwa akijua. Jambo la kwanza alijua nguvu ya Goliati. Jambo la pili alijua silaha yake. Maana silaha ya Goliati ilikuwa sio yale mavazi aliyokuwa nayo. Silaha ya Goliati ilikuwa na nguvu kwenye habari ya maneno. Kuna spirit ya miungu, na ndio maana kuna mtu anaweza kumwambia tu mtu neno moja pa akaacha uokovu. Unajua kusikia mtu anamwambia mtu neno, anamsema mtu mpaka ndoa inavunjika. Sasa ndio spirit iliyokuwemo ndani ya nani? Ya Goliath. Goliath alikuwa na uwezo wa kusimama, akisimama mtu anasema hivi, nyinyi njoeni, nyinyi wana wa Israeli pamoja na Sauli wenu, kama mtu mmoja anajifanya kwamba mjanja aje hapa. Aliposikia tu maneno yale, Biblia inasema kwamba walikuwa wanajificha. Sasa Daudi alipofika akasema, sikiza, wewe umewazoea unaowazoea. Kwanza mimi nimekuja hapa nimejazwa mafuta, Roho wa Bwana yu juu yangu. Tena wewe inawezekana mimi nina mafuta ya pembe, nimeshamiminiwa. Sinitazame kama kijana mdogo, nina mafuta. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Akasema, wewe kijana mdogo. Maneno yale yale aliyoyazoea. Kwa sababu alipokuwa akisema wakati Sauli ni kiongozi, Sauli pamoja na watu wake walikuwa wanakimbia. Akakutana sana na Daudi. Akasema, wewe kijana mdogo unanichia mimi hivi moja bila. Daudi akamwangalia, akasema, sikiliza. Yaani na wewe unanijia mimi nakuchia kwa jina la Bwana wa majeshi. Anazungumza na anazungumza. Anasema wewe utanijia kwa mafumo na Mungu. Sikiliza, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na mwimbaji mmoja akaimba nyimbo akuitafasiri vizuri katika roho. Akasema kwa jiwe, kwa mawe matano ya Daudi Goliath akapigwa. Goliath akupigwa kwa mawe matano ya Daudi. Lazima uondoke rohoni. Lazima uondoke mwilini uende rohoni. Ulilete nini maana ya jiwe katika ulimwengu wa roho? Jiwe anatamkwa Yesu. Yeye ni jiwe kula nani? La pembeni.
Na anasema likikutana na mtu linamsaga tiki tiki. Kwa hiyo lazima uje rohoni. Alichukua tu hapa mfano wa jiwe. Ndio maana mnaona hapa siku moja nateketeza, anasema kwamba hivi na kuteketeza na kuunguza naunguza karatasi, lakini pepo linafanya nini? Linapiga kelele, unatuunguza. Mimi nilikuwa rohoni, nikachukua ile karatasi nikasema wewe ndio mtu na kuchoma, wewe ndio roho. Kwa hiyo Daudi akasema, sikiliza, na kujia kwa jina la Bwana na kilichompiga Goliath sio jiwe, ni jina la Bwana wa majeshi. Ndilo ambalo leo tunao linaitwa jina la Yesu. Ndilo tukitamka tu mapepo na vinyamkela wanafunga mikia. Wanasema ayaya, wanalo jina. Sema tunalo jina. Jina waliolikataa waashi limetupa heshima, ndio tunalo sisi. Haleluya. Kwa hivyo tu, si umeusikia huo ufunuo? Kwa usikazane kwamba hivi mawe matano ya Daudi, lile jiwe, jina lilimpiga, jina lilimpiga, jina lilimpiga. Na niruhusu jina lipige nguvu ya kichawi, na niruhusu jina lipige magonjwa, na niruhusu jina lichomoe pepo. Jina la Yesu. Maana watu fulani akaimba wimbo, jina la Yesu ni ngome imara, wote waliolikimbilia. Jina. Walioko rohoni wanafurahi. Yaani wanapata vitu vipya, wanasema Baba pakua, ngoja nikupakulie. Maana nilikubaliana na Roho Mtakatifu kwamba naomba unipe vitu niwapakulie wana wa Mungu, afu wawe na akili, wawe na ufahamu, wawe na ufunuo smart. Shetani akiwaona tu hajaongea apige tu kelele mwenyewe. Nawaambia kuna upako umekuja juu yako hujajitambua tu. Utashangaa huko mtaani kwenu, unaingia nyumbani unashangaa watu wanaanza mapepo wanapiga kelele. Yakipiga kelele unasema tu jina la Yesu. Jina la Yesu. Shangaa huko kuna dada shangaa mtu hapo wasema tu jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Watu wasema huyu ana akili, wasema jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. So unasikia inavyokuwa inavyo sound. Ni lazima tuwe katika roho. Siku moja Danieli aliingia kwenye maombi. Kaingia kwenye maombi. Sio alikuwa siku 21, akaingia kwenye maombi. Mwisho malaika Gabriel, nisema ukimuona Gabriel kwenye Biblia kazi yake ni kuleta habari njema. Ukikutana na jina malaika Mikael, kazi yake anahusika na upiganaji wa vita. Ukisikia jina malaika Rafael, yeye anahusika katika mambo ya usafiri, safari. Wale ambao wamebaki kuwatumia malaika, sisi tunatumia Yesu, kwamba Yesu tutangulie. Wale ambao wamebaki kutumia malaika, basi ukihitaji kusafiri, mwambie tu malaika Rafael,